Mtazamaji bwana, mkali wenu bwana ni kama vile ameungana na kile ambacho amekizungumza Diva the Boss kuhusiana na kitendo cha Mimi Malu kufanya matangazo na sehemu zake za siri kuchungulia nje kwa namna moja au nyingine. So mkali wenu bwana, yeye moja kwa moja ameenda kumsema vibaya DULL VANNY ambaye ni ex wa huyu binti, kwa sababu DULL VANNY bwana, wakati yuko katika mahusiano na huyu binti alishatangaza na kuchangisha watu kwamba anataka kumuoa, jambo ambalo mkali wenu anadai kwamba ilikuwaje kijana huyu akaamua kufanya hivyo. Ina maana kwamba kumchunguza huyu binti kwamba huyu mwanamke kweli ndo aliona kwamba ni sahihi yeye kumuoa. Kwa hivyo basi akawa kama vile anamcheka na kumsema kwamba DULL VANNY bwana alikuwa ni mpumbavu.
DULL VANNY mama Chogo, we ni mpumbavu. DULL VANNY we ni mpumbavu. DULL VANNY we ni mjinga wa mwisho. Yaani kabisa utuchangisha hadi michango kwa sababu kumuoa mwanamke huyu ndo ni mkeo.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, kwa mujibu wake yeye mwenyewe mkali wenu anasema kwamba bwana huyu hakuwa mwanamke sahihi. DULL VANNY alikuwa ameingia chaka na kitendo cha yeye kutaka kumuoa mpaka kuchangisha michango bwana ilikuwa ni mistake kubwa, na akamuita mpumbavu. Kwa hapo wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hilo. Kwa mfano Mr. Mwanya hapa amekuja kucomment, amesema kwamba bwana wewe baba una zoom ka. Leonardo amecheka. Uncle Zuma amesema kwamba bwana ukipeche. Kuna wadau wengine hapo wamekuja wamecheka. Kuna mtu hapa anaitwa Rahul anasema bwana ila mkali wenu kweli vituko. Kuna jamaa hapa amesema una ufala sana. Kuna jamaa hapa amekuja ameandika, ameweka emoji za kucheka. So kwa kifupi ni kwamba watu wengi sana bwana wamecheka na hii content ambayo ameifanya mkali wenu akiwa anamshangaa DULL VANNY kwamba alikuwa yuko serious kabisa anataka kumuoa huyo binti Miss Malu, kwa hivi ambavyo anavyovifanya huko mtandaoni sasa hivi ni vitu vya ajabu. Lakini pia vile vile page mbalimbali bwana zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo taarifa. Kwa mfano hapa bwana kuna page hapa wamekuja wameandika kwamba bwana mchekeshaji mkali wenu ameibuka na kumshutumu DULL VANNY kwamba huyu ni ex wa Mimi Malu, huyu ni ex wa Mimi Malu kuwa huenda alitumia uchawi bwana kutekwa na huyu bidada kutokana na mambo ambayo anayoyafanya kwa sasa. Mkali wenu amedai kuwa DULL VANNY bwana alizingua kipindi alivyotaka kumuoa huyu Mimi Malu, kwani hakufaa kabisa kuolewa. Mambo hayo. Naam, mtazamaji bwana, mambo yanazidi kuwa moto huko mtandaoni. Ni kwamba mpaka tunavyozungumza ni kwamba Diva the Boss amekuja kuendelea kumuongelea Mimi Malu akiwa anadai kwamba yule girlfriend wa zamani wa DULL VANNY ambaye akaonyeshaga makalio kwenye moja kati ya matangazo ya Room of Jeans, this time around bwana amefanya tena tangazo lingine ambalo bwana nundu imeonekana kwa namna moja au nyingine. Kuna hii video alikuwa anavuka kwenye kuna hii video ambayo ilikuwa inamuonyesha huyu bidada akiwa anatoka kwenye swimming pool bwana, nundu ikawa inaonekana. Sasa Diva akasema kwamba hawa watu bwana wanaomfanyisha haya matangazo wanamdhalilisha, hivyo bwana sio ustaarabu, binti bado mdogo, inatakiwa ajitambue, na hawa wanamtumia vibaya, hata kuja kujutia huko baadaye kwa maamuzi ambayo anayoyafanya sasa hivi. Kwa sasa watu wengi sana wakaja wakamwandama sana Diva the Boss kwa hicho alichokizungumza, lakini Diva ikabidi awaeleweshe vizuri sasa kiundani zaidi kwamba sio anamuonea wivu bali anamtakia heri huyu binti. Nataka hapa umsikilize jinsi ambavyo Diva alivyo explain zaidi kuhusiana na hiyo issue.
Mimi nafikiri nyinyi mnasema namuonea wivu Malu. Hem, niangalieni mnanionaje? I'm beautiful, right? And she's pretty and I love her so much. Yule bibi Tida eti anakuja kusema wewe usimtafute private wewe, kaa kimya, umesikia? Wewe mwenyewe nakupenda, usitake niongee hapa. Umeelewa? So iko hivi. Mimi ndo wale watu wa kwanza kufanya matangazo Room of Jeans wakati wanaanza. I've been there, like naenda. I have nothing against them. Naona wako very creative kwenye jinsi ya kuuza jeans kwa bei nafuu na ambayo mwanamke wote wa Kitanzania mwanaume anaweza kuafford. But I will never stay quiet nikiona maisha ya binti mdogo yanaharibiwa. Ai, we acha kabisa. So kwenye Malu matangazo hayo big no.
Yeah, so msimamo wa Diva uko pale pale, anadai kwamba kwa kile ambacho Malu anafanya bwana, kwa upande wake yeye bwana bado hakubaliani nacho. Anaona kwamba sio jambo la busara binti kufanya matangazo ya aina ile. Na Mtazamaji, nadhani bila shaka utakuwa unakumbuka kuhusiana na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Mimi Malu. Huyu Mimi Malu bwana ni ex girlfriend wa DULL VANNY, moja kati ya makomedian wa muda mrefu, bwana huyu anaitwa DULL VANNY. Sasa huyu Mimi Malu alikuwa katika mahusiano na DULL VANNY, baadaye wakaja wakaachana. Baada ya kuachana, huyu Mimi Malu bwana amepata brand deal ya kufanya kazi na Room of Jeans, ambapo Room of Jeans bwana wamempa nafasi huyu mwanadada kwa ajili ya kupromoti bidhaa zao ambazo ni majinsi kwa wanadada. Sasa huko bwana bidada huyu alimake headline, alitrend kutokana na moja kati ya matangazo ambayo aliyafanya akiwa aliamua kuonyesha makalio, yani aliamua kuonyesha makalio wazi kabisa, jambo ambalo bwana kwa namna moja au nyingine liliibua mjadala mzito kweli kweli huko mitandaoni. Wakaona kama vile binti ameanza kukosa maadili na vitu vingine kama hivyo, lakini hiyo issue ilitrend sana na of course mauzo na kufuatiliwa, brand awareness ya Room of Jeans ikakua. Kwa hivyo sasa mwisho wa siku bwana ni kwamba wadau wakaja wakasema kwamba bidada bwana kile alichokifanya kimempatia umaarufu wa ghafla na watu wamemfuatilia kwa karibu sana kwa muda mfupi. Sasa bidada bwana akawa anaendelea kufanya matangazo ya Room of Jeans, na kadri ya siku zinavyozidi kwenda, bidada ni mixer kutweki humo ndani, kuonyesha maungo yake kila siku na vitu vingine kama hivyo, jambo ambalo limepelekea Diva the Boss kuamua kuingilia kati na kutia neno kuhusiana na hiyo situation. Sasa Diva bwana huyu ni aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi. Bwana mtangazaji huyu Diva the Boss ameonyesha kutokufurahishwa na matangazo anayoyafanya mwanadada Mimi Malu ambaye ni ex wa mchekeshaji DULL VANNY. Diva anasema kuwa wanapompa matangazo Mimi Malu ni kama vile wanamdhalilisha kwa sababu hayana stara kwa mtoto wa kike. Kwenye kuonyesha msisitizo kwenye ishu hiyo, Diva amemwomba mpaka msaada waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Mheshimiwa Dorothy Gwajima ili aweze kuingilia kati swala hilo. Malu, wanaokupa matangazo wanakudhalilisha 100%. Tangazo lako jipya nina hakika kabisa kwamba BASATA wameliona na wanalifanyia kazi. Kuna ile sehemu anapanda ngazi kutoka katika swimming pool. Hapana jamani, hapana, hadi huruma. Mama Gwajima, haya maadili yanavunjwa sana, imetosha. This is too much I say. Najua kwamba kuna PG-13 ila hapana, not in Tanzania. I so love her, yani nampenda sana, ila kwenye hili nafikiri ni kwamba ifanyike kitu ili iwe mwanzo na mwisho, si yeye tu, mabinti wote wenye hii tabia washughulikiwe. Najua kwamba trends na comments na like na hela wanalipwa zinawatoa ufahamu, ila hatutaki haya mambo, yani hadi nimelia yani. Tumeona kila kitu jamani ambacho tumeona kila kitu jamani, macho hayana pazia, tumeona kila kitu. Shaking my head, yani natikisa kichwa, nasikitika. Kama sisi waandishi wa habari tunapaza sauti kwenye vingine, hili pia la kupazia sauti. Malu, hatukuchukii ila tunakuokoa utu wako kwenye public kama vitu vilivyopostiwa public too much. Na pia vile vile tunafanya na pia vile vile tunachofanya sasa hivi ni kwamba kupaza sauti wazi tena on public, utakuja kunishukuru baadaye.